Ni fire si fire? Ni noma si noma? Meru hoi! Meru hoi! Meru hoi! Mimi nasikia kuna watu wana safari hapa sijui siku gani. Nyinyi nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Ukifika hapa, kuja na heshima bwana. Wewe kuja na heshima. Usikuje na madharau. Usikuje na kiherehere. Usikuje na kimbelembele. Sisi hapa hatupendi madharau. Na sisi hatuna shida na mtu yeyote. Bora ukuje na heshima, useme mambo yako, alafu ukwende. Kwa sababu sisi sio watu ya fujo. Lakini hiyo madharau ukiendelea nayo, ukikataa kuachana na hiyo tabia ya matusi, wewe tutakuaibisha bwana. Wewe nani wewe? Wewe nani? Wewe nani? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Juzi wewe umeenda pale na kimbelembele na madharau pale Mbeere North, ukaanza kuingia kuingia hapo mahali ambao hujakanyanga siku ile ulikuwa naibu wa rais. Saa hiyo unajifanya marafiki na watu ya Mbeere, ukazunguka pale, ukajipiga kifua, ukasema wewe ni maarufu. Sisi tukakuja pale, tukakwambia tutakuangusha. Tulimwangusha, hatukumwangusha? Tulimnyoa, hatukumnyoa? Tulimnyoa, hatukumnyoa? Tukafika pale tukasema, "Wamuthende, Wamuthende, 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 Wamuthende. Wamuthende ni fire, si fire? Wamuthende ni fire, si fire? Hiyo ilikuwa November. Last week, uchaguzi ingine ikaitwa hapo. Ward ya Evurore, pale Mbeere North. Ward ya Muminji, pale Mbeere North. Isiolo North, Isiolo South, kiti ya MP katangazwa. Ukajipiga kifua, ukasema we ni maarufu. Tukakwambia wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Walienda hawakuenda? Tumewanyorosha, tumewanyorosha. Na bado, na bado, you have not seen anything. Hii Meru, this is a UDA zone. Hii Meru hii tutanyorosha kwa sababu UDA ndiye chama yetu, ndiye chama ya rais, ndiye chama ya deputy president. Tunajipanga hapo, tusaidie Rais Ruto next year aende retire, na sisi tufanye ile kitu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wacha nione salamu ya Wameru, salamu ya Wameru. Nataka tuseme hivi, kuna tofauti ya viongozi wa kuongea na viongozi wa kufanya kazi. There is a difference between leaders who are talkers and leaders who are doers. Iko tofauti kubwa sana. Kuna viongozi hawana matunda, hajaleta barabara, haja bridge, hajaweka stima, hajaleta soko, hajajenga hata classroom ya shule, lakini anataka tumpigie saluti akituambia ni kiongozi. Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Hatuwezi kudharau serikali ambayo inatujengea hospitali, ambayo inatujengea soko ya Gakoromone, ambayo inatujengea soko Kianjai, soko Maua, soko Mikinduri, soko ya Nkubu. Hatuwezi kutoka kwa hiyo serikali, tutakaa gangari. Na sisi tuko na Rais Ruto. Next year tunapigia yeye kura. Next year tunapigia Rais Ruto kura. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wacha nione Wameru wale wanasema tunapigia. Alafu baadaye niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si tupangane na rais for two term, alafu amalize, amalize, aende retire, alafu, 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 wacha nione wale wanasema tuendelee namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Hey, hey. So mimi nauliza wale wanakuja kuombaomba kura huku, wakuje na, lakini wakikuja na matusi huku, we will deal with them. Tutawashughulikia. Na sisi tunajua kushughulikia watu ambao wamepoteza network. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wale watu Hawana sera, hawana mpango, hawana maono. Wakikuja hapa waulize, siku ile mlikuwa wadosi serikalini, hamukujenga soko, hamukujenga barabara, hamukujenga hospitali, mbona saa hii mnajifanya nyinyi ni marafiki ya Wameru? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo, na nataka niwaulize munipatie muda mimi niende nilete contractor wa Gakoromone. Nikimalizana na Gakoromone nitafute contractor wa Nithi Bridge. Nikimalizana na Nithi Bridge nitafute contractor wa Meru Town Roads. Niendelee na hiyo kazi, niendelee na hiyo kazi. Alafu wale ambao wako na matusi hapa nyumbani, mimi nataka niseme hivi. Mimi nimeona ndugu zangu wengine ambao wanatusi viongozi wale wengine hapa nyumbani. Sisi desturi yetu kama watu wa Meru na Mount Kenya, desturi yetu sisi hatufanyangi siasa ya vita na matusi. Kila kiongozi ajitetee na mambo ambayo alifanya na mambo ambayo atafanya. Kweli si kweli? Na kwa hivyo wale wanatukana viongozi hapa watulize boli. Hiyo sio tabia yetu. Na mimi nataka nitangaze nikiwa Meru Town, hata wale ndugu zetu ambao wanatoka hapa Meru wanaongea matusi, wameongea mambo ya vita, mimi kama kiongozi na kiongozi ambaye anatoka hapa, mimi nimewasamehe na mimi sina shida na hao. Mimi nimewasamehe. I have forgiven them. As a leader from this area who is serving in a national position, I want to forgive the characters who are going around the villages here insulting other leaders. Wale wanatusi wale wengine, mimi nimewasamea. Tuwasamee, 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 tutawasamee, lakini kura hatutawapatia. Tutawasamea kwa matusi, lakini hakuna. Tutawasamea kwa matusi, lakini hakuna. Wangapi anasema tuwasamee, lakini hakuna kura? Wacha sasa tusikie salamu ya gavana wa Meru County, Mheshimiwa Mutuma M'Ethingia, ni fire si fire? Mheshimiwa Mutuma M'Ethingia, ni fire si fire? Sema kitu, gavana.
Asante, one, two, one, two, mic testing, mic testing, one, two. Gakoromone oye! Wameru oye! Tumefurahia kutembelewa na Deputy President wetu. Harambee, two term! Harambee, two term! President William Ruto, two term! Professor Kithure Kindiki, two term! Your Excellency, karibu sana Meru. Tunasema karibu Meru. Wameru wako kwa serikali ya William Samoei Ruto. Kwa sababu gani, Your Excellency? Ni kwa sababu serikali yetu imeangalia mambo ya afya, afya ya Wameru. Leo hii tumetoka pale Meru Teaching and Referral Hospital kuangalia.